Leo nimekuja hapa juu ya family issues. Nimekuwa shule campus Kabarak University. Nikiwa second year sikuingia classes, but nilikaa allowed kuingia third year, fourth year nika proceed. So vitu za third year zili, yani za second year, my failure to go to classes iliniandama to fourth year, which I never managed to graduate. And my father who is around here, na feel ni kama Eh?
Habari. Habari.
Niko salama.
Mamako yuko hapa? Mko na baba?
Yeah.
Umesoma university umefika?
Yeah.
Ushaonja bangi?
Yeah.
Na pombe?
Yeah.
Nikikuregesha shule utaenda?
Yeah.
Sure.
Yeah.
Umewahi oa? Una miaka mingapi?
24.
But why do you allow your father to cry like this? Your father is really crying because of you. Your father is crying because of you, and he is seeing that he is losing in a big way. Yeah, he has invested in you, hoping to see something good. All of a sudden, ni bangi. You demoralize your father terribly. And I lose hope. And I regret kwa nini nilimsomesha. From class 1 up to university, angejenga rental houses kubwa sana.
Of course, yeah.
But wanachanga hizo, wanasema heri nimsomeshe, hata kama hata nisaidia, asaidie watoto wake na mke wake. All of a sudden, hata ndoa huwezi oa sahi, hata iko kwa akili yako. Mahali unaelekea, hata msichana inabidi utafutiwe mahali unaelekea. You will only think about one thing: ulevi, ulevi, and you are there. Unaumiza mzazi wako roho sana, but he has nothing to do. You will become very harsh. Unaongea, hapana father, no father, no, no. And it is true, not no, it is yes. Kile ambacho anaona hutaona because kuna roho isakuvaa. Na wazazi wangu, mnapokuwa na watoto wenu, tafuteni Mungu mapema, mapema, mapema. Hata wakiwa bado ni wadogo, tafuteni Mungu mapema. Uko mbele, class 1, class 2, secondary, university, kuna watu wanachunguza hiyo nyota unayosomesha. Kuna watu wengi wako nyuma, akipita wanajua, akienda secondary wanaona, akienda university wanaona. Ukitarajia kazi, they are aware. Ukipanga harusi wanajua. Kabla hujaenda mbali, usiache madhabahu, usiache madhabahu. Hapa Nyamira, hapa Kisimu Magusi, unawaona, unawaona. They become close friends. They kill you early. They destroy you early. Roho ya hawa ni muhimu kuliko kuwasomesha. Roho ya hawa, roho ya mke wako wa kukaa kwa ndoa ni muhimu kuliko harusi unayopanga. Unaweza panga harusi na anaenda kesho kutwa. Msichana mwingine alikuja hapa akalia na mamake, pasa, nilifanya harusi that very very day nikiwa na nguo ya harusi bado naenda nayo hivi, nikaenda kwa nyumba yangu nikablokiwa nje na mama mkwe na kijana wake. Nani alifanya harusi? Ni kijana. Masaa tu ashaungana na mamake, washafunga mlango. Msichana wa harusi alienda kwao na nguo ya harusi. Mtu akiniambia no, ndoa sio haijakamilika bila harusi, na akamwambia wrong and wrong and wrong.
Huduma bila theology haijakamilisha. Wrong and wrong and wrong. Kazi bila kupita mtihani, wrong and wrong and wrong. Your academic cannot give you a job, but the spirit will give you job. Ndoa bila sura nzuri utakosa ndoa. Wrong and wrong. Ndoa sio sura, ndoa ni roho. Mtoto usipomsomesha vizuri, mlipie fee vizuri, peleka kwa best school ndiye atapita. Wrong and wrong and wrong. Kuna wengine anapita kwa public school vibaya sana. Public school. Na mamake hata hana pesa, baba hana pesa, na wanapita. Kwao anakula mpaka sima iliyolala jana, na anakula lunch time. Anarudi kwa darasa. Mtihani ikija namba ngapi? Namba 1. Nguo zake zimeraruka raruka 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 raruka. Hii huko nyuma hakuna. Hii shati imekatika katika. Mtihani ikija namba ngapi? Namba 1. Roho haiangalii mahali inaingia, inaingia popote. Now your father is crying. Your father is crying. Your father is really, really crying. Umemshinda. You don't listen to your father. You don't listen to your mom. Mahali unaelekea ni mahali pabaya. Either you turn back or you go na upotee. Either you turn back and listen to your father, Baba, what can I do? He will show you the way what to do. Usipochunga hata msichana wa kuoa utatafutiwa. Baba, ulevi inaharibu vision ya mtu. Na ulianza ukiwa university, si ndio?
Yeah.
Kule kuna watu wako na pesa zao, wanauza dawa ya kulevya, wanauza bangi, wanauza pombe, na ni watoto wa university. Hawana haja na masomo yako, wanakuharibu na wanajua. Wako kwa biashara, wana enroll, wanafanya mtihani, wanarudi tena because they are in job, they are doing business. Ana enroll every year as a student, manake ni mahali pake pa biashara, na biashara yake anafanya na watoto wenu. Dawa ya kulevya anangojea watoto wa form 1 wamalize year 1, wako hapo. First year, second year wako hapo. Third year wako hapo. Fourth year wako hapo. Wakigraduate bado anarudi kuenroll tena. Bora afanye. Wengine hawataki masomo, wako na pesa. They are doing business. Ukikubali wakumeze pa, maono ulio nayo imeisha. Leo hii Yesu aregeshe maono tena na tena na tena. Look at your father, look at your family, and take yourself the way they are. Babangu hana nyumba, ni lini nitamjengea nyumba? Ah, wanavuta bangi. Ah, huko siendi. Babangu hana chochote, nitawekaje kitu kwa boma letu babangu apate heshima? Ukichanganya na pombe, vision imekufa. Ukichanganya na bangi, utakuja unapiga hata babako na amekufa, utabaki na laana ambayo hujui hata imetoka na wapi. And your father loves you. That's why hakukula pesa. Shukuru Mungu umefika university. Shukuru Mungu umekanyaga university. Wewe shukuru Mungu. Babako alikuwa nayo akakusomesha, umefika university. Shukuru Mungu sana. Wengine hapa, wengine wetu hapa tukufika huko. Tunaishi kwa neema. Can you change?
Yeah.
Baba ako wapi? Baba umetoka wapi?
Natoka Magena.
Atakaje kwa kijana wako?
Nataka asaidiwe, aombewe, abadilishe. Na ni ukweli unasema, mimi nasikia vibaya. Na yeye ndio mwanaume. Yaani yeye kijana.
Mtoto kijana.
Mtoto kijana.
Moja tu.
Moja tu.
Anapigwa hivi na pombe na baba.
Anapigwa.
Napigwa na hiyo pombe. Nimejaribu kumkanya,
Anakuwa mkali
ni kama ninamfikiria
mpaka unasema ni nyamaze.
ako na nini mbaya ndani yake.
Ukimkanya kwa ukali anakuja harsh.
Anakuja ashi na anarudi kwa mama yake.
So unaogopa.
Na ajui vile tunapitana na yeye ni nini tunapitania. Ni mali yangu nilitumia. Vile wameongea.
Mamake ako wapi?
Mama yake ako nyumbani.
Na mama anamfunika mfunika tu.
Nafunika tu.
Lakini
Na watu wa area wanaangalia.
na wengine wanaweza jiunga na yeye, baba hakutaki.
Si ndio? Hata akitoka akienda sokoni,
Kuna watu wanajiunga na yeye.
ukienda kumtafuta ufuate kutoka nyuma, hautamwona mahali ameingia. Kitu ingine, tuko na kitu kinaitwa taraka.
Talaka.
Taraka kutoka kwa masoso na baba. Hiyo kitu naona kama kinaendelea hivi, inaenda juu. Sasa nauliza, tutafanyaje kitoke?
Talaka ilifanya nini kwa shosho?
Alitoka kwingine akaingia kwingine.
Shosho aliacha ndoa yake akaenda kwingine.
Aliacha ndoa yake ya kwanza
Akaja kwa babu yako.
akaacha kwa babu yangu, akazaa hapa, na kuna watoto wengine wako huko.
Akazaa hapa. Akazaa babako. Ehe.
Alafu mama yangu aliniacha nikiwa na miezi 5, akaenda kwingine, ako kwingine. Sasa ndio naona kama
Wewe uko kwa boma ambayo mamako alihama.
niko kwa boma sasa.
Mama alienda.
Mama alienda, ako kwingine. Na nilijua juzi juzi tu.
Na mke wako alitoka mahali akaja kwako ama alianza na wewe?
Tulianzana na yeye tukiwa kwa secondary school.
Dakika moja.
I was thinking of,
You are thinking of
I had a thought that,
trying to explain what you have explained.
yeah.
So this is exactly what you want to say.
The whole concept, exactly, yeah.
This is exactly what you wanted to say. Okay, bring the microphone. Mpe Yesu makofi mazuri.
Kwa hivyo pastor, kitu nataka ni kuelekeshwa. Tunaona hata mji wangu naona unaingia kwa njia nyembamba, hatutatoboa.
Hamtatoboa.
Tukiwa hatutafuti matibabu.
Sawa. Nyanyako aliacha ndoa yake akaoleka na babako.
Akaolewa na babu yangu,
Akaoleka na babu yako. Wakazaa babako.
akazaa babangu na
Na babako na mamako, babako na mamako wakaachana na
msichana mmoja. Wakaachana naye. Akaenda kwingine. Sasa akaniacha. Hiyo ndio nasema ni taraka.
mamako amekuzaa kwa hii boma
Alinizaa akaniacha nikiwa na miezi 5.
miezi 5.
Akaenda.
Ushawahi muona? Ako hai.
Ashawahi kuja kwangu sasa.
Mahali umejenga boma.
Mahali nimejenga boma.
Na ameoleka kwingine.
Na ameoleka kwingine.
Mama.
Ako mahali tunaita Ngata Barikoi. Ako huko. Ako na watoto wengine.
Ulimuuliza mama, mbona uliniacha nikiwa na miezi 5?
Aliongea, wewe niliacha huko.
Hivyo tu.
Hivyo tu.
Nilikuacha huko.
Nilikuacha huko. Na sijui unatafuta Unanitafutia nini?
Hujui alienda kutafuta nini huko? Anasema nilikuacha huko.
Eh, nilikuacha huko.
Na vile umelelewa miezi 5 mpaka leo umekomaa, hajui.
Sasa huyu nyanya yangu ndiye alinilea.
Nyanya aliyezaa baba?
Eh, nyanya aliyezaa baba.
Ambao pia alikufa nje.
Eh,
Au, alitoka kwa mahali akaoleka.
Alitoka kwa ndoa yake ya kwanza. Sasa iko taraka. Hiyo ni taraka kubwa.
Sasa umezaa wasichana?
Eh, niko na wasichana.
Wameolewa?
Bado. Na nimewasomesha.
Na yule pia hajazaa, hajaoa.
Na huyu hajaoa.
Na ndio mkubwa ama ndio mvulana peke yake?
ndio wa kwanza, ndio wa kwanza, Wa kwanza, wa mwisho.
Wa kwanza. Wa kwanza na wa mwisho.
Eh.
Ndio mvulana peke yake.
Ndio mvulana peke yake.
Ameoa bangi, hana mke.
Ameolewa na bangi na pombe.
Hana mke.
Hana mke.
University material.
Na university material.
Wasichana wamefika wapi?
Ni wa university materials. Eh? Na huyu kitinda mimba sasa ndiye ako attachment.
Kusomesha umesomesha.
Eh? Huyu kitinda mimba niko na watoto watano.
Kusomesha umesomesha.
Nimesomesha.
Mama yao yuko nyumbani.
Eh.
Kwa hivyo wewe umekaa na mama yao.
Eh.
Na wewe haukuoa mwingine.
Sikuoa mwingine.
Na mama pia hakuoleka kwingine.
Eh.
Umevunja rekodi ya babu na baba yako.
Eh.
Nisalimie.
Na hivyo hivyo hivyo.
Sasa.
Na hivyo hivyo huyu bibi yangu wakati nilimuoa tulikuwa tumeenda yani kitambo ya miaka 11 bila kupata mtoto.
Baadaye ndio mkazaa.
Eh, alienda akaombewa.
Akazaa.
Na dada
Unaweza ukashinda.
Dada Mary.
Unaweza ukashinda hiyo.
Eh.
Wewe na mke wako mkaishi salama.
Tukaishi.
Bila kuachana.
Bila kuachana.
Lakini inaweza kutokea kwa hao.
Eh, makosa sasa yameanza kutokea kwa hao.